That they can be assisted.
Naam, kwingineko ni kwamba katika juhudi za kuendeleza ajenda ya serikali ya bottom up kupitia mpango wa nyumba za bei nafuu, Katibu Mkuu wa Idara ya Nyumba Charles Hinga amejumuika na washikadau mbalimbali ikiwemo benki na kampuni ya Kenya Mortgage Refinance KMRC. Katika mkutano huo, washikadau wameshauriana kushiriki katika utekelezaji wa mpango huo ili kuhakikisha kwamba mafanikio yake, kwani tayari makao 128,000 yanaendelea kukamilishwa. Aidha, Hinga amesisitiza umuhimu wa mchango wao katika kufanikisha malengo ya makazi na akabainisha kwamba Rais William Ruto atatoa maelezo zaidi hapo kesho wakati wa hotuba yake kwa taifa bungeni.
We want you to help us in helping us to win the trust of the public back. All right. Number two, we have put in an enormous amount of effort, to ensure that there is good governance as far as this product is concerned. And we understand where Kenyans are coming from because there's a history. Any mega ideas that have come, they've always been laden with a lot of shenanigans, corruption, and all those issues. So we understand that Kenyans are not making noise because they like making noise. It is because there is a history. So, and we are not under any illusion that just because I'm standing here and I'm saying, trust me, they will trust me. No. It will be something that we will have to be cultivated over time. And that is why, first of all, working through the systems, having a very transparent system, okay, having as little human interface on the Boma Yangu side, okay, which is vitally important, okay. Then the other point is, if you read the law, and this is an important message that you need to pass to your members, is that it is one house, one ID, one KRA PIN.
Kongamano la kiuchumi la Jumuiya ya